Wacha niite Fernandes Barasa, gavana wetu wa kutoka jirani hapa Kakamega.
Haya haya, wananchi hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru vile umekuja kuzindua mradi huu wa maji. Itasaidia pakubwa watu wa Kakamega, Trans Nzoia na pia Uasin Gishu. Kwa niaba ya wanakakamega wote, mimi nakushukuru kwa sababu baada ya mradi huu pia mimi nitatenga pesa kufanya last mile connection ya watu wa Kakamega. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, maji hii ambayo umezindua leo itasaidia pia manispaa yetu ya Matunda. Vile unajua nilizindua rasmi manispaa ya Matunda, na ningependa pia usaidiane ili tusaidie manispaa yetu tuweke pale sewerage system, na pia watu wa Matunda wajisikia kwamba wako na manispaa ya kisasa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa industrial park yetu ambayo ulizindua hapa Likuyani. Mimi najua hii industrial park itasaidia watu wa hapa Uasin Gishu na pia watu wa Kakamega. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Rais tuweze kupangana ili hiyo kazi ambayo ilikuwa imekwama pale industrial park iweze kuendelea kusaidia watu wetu. Mwisho kabisa, sisi kama Kakamega tumetilia mkazo mambo ya SHA. Hivi sasa Kakamega tuko number 5 in terms of registration ya SHA. Na mimi najua Mheshimiwa Rais, in the next 2 months Kakamega itakuwa number 1 kwa kusajili wananchi kwa mambo ya SHA, tukishirikiana na wana CHPs wote. Nataka kuhakikishia kwamba wana Kakamega mwaka wa 2027 watatembea na wewe bega kwa bega. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja Mheshimiwa Rais, ili kupatia watu maendeleo. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022, sasa ni wakati wa maendeleo.